Nimekuletea video ambayo Zuchu alikuwa akizungumza kwamba leo ilikuwa ni siku ambayo aliwaahidi mashabiki zake kwamba ataachia video ya Amanda, lakini mume wake Diamond Platnumz amemuomba sana kwamba asiachie video hiyo ili aweze kumpa nafasi Diamond Platnumz ya kutoa wimbo wake mpya wa Sasampa.
Hello my good people, so leo na postpone kuachia video yangu Amanda kwa sababu msanii wenu ameniomba sana. Amesema Zuchu, usitoe nyimbo ya video ya Amanda, utaua nyimbo yangu ya Sasampa. Acha nitoe mimi kwanza, ukitoa wewe tu mimi nimeisha. Kwa nikasema you know what, don't worry, acha nikusaidie. So nita announce a date soon. Acha tumsaidie kaka yetu, boss wetu Diamond Platnumz. So Amanda video, we are postponing it. We'll be releasing it soon though. Love you, bye.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema, malizia methali hii, shamba la Bwana heri, shamba la Bwana heri. Anasema Amanda video imeahirishwa na tarehe rasmi ya kutolewa itatangazwa soon. Huyu akaja akasema tumeelewa anti, haina shida, mruhusu bwana afanye kazi. Anasema hichi Kiswahili cha wapi ndugu yangu? Siku hizi Kiswahili nacho ni kigumu mno jamani. Huyu akaja akasema kwamba unapenda niandike kwenye Kiingereza ndo utaelewa ama? Okay. Huyu akaja akasema kwamba kakuonea wewe huruma, anasema isingeenda hiyo video. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ndo kaonewa huruma na Diamond Platnumz kwa sababu hiyo video isingeenda. Huyu akaja akasema wewe naye hata huyo wa kukuonea huruma huna. Huyu akaja akasema hasira na wivu, anasema kwamba hasira na wivu unao wewe Mwaigo, jibu swali wewe unaye huyo wa kukuonea huruma. Okay, ameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba mie huku meno nje jamani, nawapenda hawa watu. Diamond Platnumz nampenda sana mke wake. Huyu akaja akasema kwamba mlivyo pamoja tu kwetu ni furaha kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda hawa watu jamani, wakiwa pamoja. Diamond Platnumz anaonekana yuko so in love na toka amemuoa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba naangalia tu ngozi, mashallah, mengine hata sijasikia, nitaplay tena video. Huyu akaja akasema teamwork makes the dream work. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema our beautiful queen, as you say no problem. Sisi tuko tayari kusubiria hiyo video. Na sikulala, nilikuwa natarajia kuona video siku ya leo, lakini hakuna shida, tumekubali. Nawapenda sana hawa watu jamani, Allah wape afya njema, awajali ya watoto, mmependezana sana. Nawapenda sana jamani, mimi nawapenda mno. Wamependezana wenyewe mashallah, akili matope. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba anasema timing ilikuwa sio sawa, lakini we can't wait. We love you so much Zuchu and we are going to support you. Yakaja akasema you look so beautiful together. Love you so much. Love the beautiful thing. Huyu akaja akasema usijali kutumia nguvu hamuwezi kututoa kwenye reli. Msijaribu kutumia nguvu hamuwezi kututoa kwenye reli. Watu wa siasa hawa.